Lauzinho, dakika 90 zimemalizika. Young Africans anashindwa na banwa mbavu akiwa mgeni wa JKT Tanzania. Juzi tuliona ya Chasambi na Simba na Fountain Gate, wananchi wakafurahi mno kwa kile kilichotokea. Leo mwananchi anafanya yale yale ambayo Simba alishindwa kuondoka na alama tatu katika uwanja wa pale Tanzanite Kwaraa Babati. Wananchi suluhu 0-0 leo.
Jaikomba tena sema wivu mama, wivu wivu, ndio huu sasa umewatokea.
Kwa nini?
Silikuwa na wivu wivu, tukiwa tuko juu pale, kelele nyingi, umeona, lakini tukaambia ni sala la muda. Sisi ndo king of the jungle. Ukisikia Simba, Simba the king of the jungle, yeye ndo mfalme anayotawala ile jungle nzima, au king of the forest. Tuliwaambia haya mashosti juzi, wakafungamana wakaika vibwebwe na shobo zao, wakaenda kwenye harusi za watu kwenda kuimba sijui Chasambi, kwenda kukatika watoto wa kiume, kwenda kukatika mbele za wanaume wenzao. Matokeo wameyapata. Sasa nataka wakatike na leo waendelee kutaja jina la Chasambi na wakatike, na niliwaambia hili ni swala la muda. This is Simba Sports Club unstoppable. Yaani hilo neno unajua unstoppable maana yake unajua? Nitafute nitakwambia maana yake. Haizuiliki.
Unadhani kitu gani ambacho kimemfanya Young Africans apoteze? Kwa ulivyotazama mchezo wa leo, unadhani Yanga amekwama wapi dhidi ya JKT Tanzania? Waje
JKT Tanzania kwanza nikwambie tu, katika ule uwanja ule timu ambayo imemfunga JKT Tanzania katika uwanja ule ni Simba Sports Club. Tena alifunga ule mzee ambaye sasa hivi yuko kwao mstaafu, anaitwa Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Wao walikimbia wakasema kuna mvua, lakini nani Chama aliwaje? Aliwaweka. Kitu chengine niwaambie tu kwamba ile ndio Yanga tunaoijua sisi. Yanga bila bahasha, Yanga bila kuweka vitu vyao vile vya kurusha, maana kabla ya mechi wana kawaida kutupatupa vitumba vyao vyeusi vile. Ule uwanja unalindwa anytime, kuna masnipers anytime around. There is a lot of security inside the Major Isamuhyo ground. That is a military ground, military pitch.
yai hilo babu.
Yeah. Hey.
Yaani leo mtani wako kapoteza, unatema hadi yai ndugu yangu.
Lazima nitemehai. Niko vizuri, mimi msomi, washabiki wa Simba wengi wana akili zao wamesoma. Kwa hiyo sasa katika ile pitch ile iko na security, a lot of snipers around the pitch. Lazima uweze kuingia kwa tupa dawa zako. Kwa hiyo kilichotokea kwamba dawa hazikuonekana, ule ndo mpira wao, ule sio mpira wa bahasha, alafu mdomo ni mwingi, wanaongea sana, alafu timu hawana mwaka huu. Sasa ile JKT Tanzania ameingia na mid block. Mid block naijua. Yaani unakabakati huku pembeni huku unaachia wacheze wao. Chadrack Boka yule mzee wao alikuwa anapiga mitungi sijui nani Israel Mwenda, lakini ikifika pale katikati nakutana na Walume. Kuna dogo mmoja yule mchuga yule anaitwa nani yule chuga yule sentafu yule mweupe yule.
Piga piga sana bro.
Anaitwa nani yule, jina limenitoka. Yule dogo yuko vizuri sana. Amecheza, ametulia, umeona. Na yule dogo yule Mzanzibari pale midfield akiingia na Ndemla walituliza timu na wakaweza kufanyaje? Kucheza vizuri. Kwa hiyo ile ndo JKT Tanzania. Umeona? Sisi tulivyopata goli ile la penalty mwishoni walituona sisi wakatuambia tunabebwa. Sasa leo ulikuwa tuangalie wao wanabebwa wanafanyaje? Na dakika zile zilivyoenda mpaka dakika 90 na ngapi zile zimezidi. Ujue kwamba nini? Nyuma mwiko au mwiko nyuma, ile ndo kiwango chao.
Nataka kusema kwamba Young Africans katika mchezo huu wa leo wamezidiwa na JKT Tanzania, ama leo tu haikuwa bahati kwao?
Wamezidiwa kimbinu. Bahati wamepiga attempt ngapi? Wamepiga shot on target ngapi? Za kipa kumfanya fanyaje? JKT Tanzania sio wamekosa magoli ya wazi tu wale. Nini yule Kada na yule dogo mwingine yule alikosa goli la wazi, lakini ile ange create vizuri ingekuwa ni nafasi. Alafu wale jamaa waliingia na akili. Yanga sana anapenda kutawala mpira. Kwa walichokifanya wale waliwacha Yanga wamiliki mpira. Kwa wao wanachokifanya, wakipata mpira wapiga counter attack pembeni. Mchezaji wao anakaa na mpira, striker wao alikuwa anakaa na mpira, wao wanaongezeka. Lazima atarudi kukaba. Walikuwa wanamwacha free nani Khalid Aucho na nani waache wacheze. Ila tu yule dogo yule Mzanzibari yule akakaa anakabidhiwa nani? Anakabidhiwa Mudathiri, bwana huwa asitembee. Ndio maana kulikuwa kuna muda anamgonga sana Mudathiri. Kwa hiyo yule ndio playmaker wao. Kwa Kwa hiyo ilifika muda wale jamaa hawezi kupitisha mpira penetration pass kwa sababu mid block wameifanya pale katikati, huwezi kupiga pasi za kuingia ndani, kuweka matundu. Ndio maana walikuwa wanatumia winga ili wapige cross za kupiga vichwa. Vichwa jamaa wamekamilika, so washapanga ule mchezo kwamba hawa lazima apitie pembeni na wakipiga hizi v lazima sisi tuokoe. Kwa hiyo ndio utopolo tuliyoiona sisi. Wale wametawaliwa kimbinu na wameingia cha kike, wameingia cha J Combat. Leo wamekivaa.
Young Africans wao wanakuambia kwamba walikuwa wameshakata kileleni, hakuna wa kumshusha tena mpaka ligi ya NBC inaisha 24-25. Leo kupoteza alama tatu, kukosa alama tatu na kupata alama moja, Simba akishinda kesho anarudi kileleni. Tunakuambia kwamba Young Africans msimu huu wanakuwa kama aligale triple shamba triple garage au
Kaka, kileleni sio kitu kirahisi, mpaka mtu afike kileleni. Umfikishe mtu kileleni sio kitu kirahisi. Yeye kaka kidogo tu kileleni kidogo tukashindwa. Wanaume tunarudi kesho, tunamfikisha mtu kile. Kwa hiyo ile ni kawaida yetu, na tuliwaambia, Ahmed Ally aliwaambia hili ni swala la muda. Yaani nyinyi mtapiga kelele, mtashangilia, mtasuka nini vijora, mtaenda mtakopa jezi zenu ambazo ziko kwenye container mmeshindwa kulipia, mkaona mje kuzipiga mnada kwa ajili ya Chasambi. Wameenda wakazitoa hizo jezi wakaanza kuziuza kwa ajili ya Chasambi. Tukawaambia nyinyi mpeni nini status mchezaji wetu. Na kesho kama kawaida Chasambi akiingia pale tunasimama kama Kisugu alivyosema braza wangu, tunasimama tutampigia makofi Ladack Juma Chasambi, mtoto wa maajabu au mtoto wa Afcon. Yaani kuna historia nayo yule nani Chasambi, kuna wachezaji wengine hawana. Chasambi amefunga CAF Champions League. Kuna mchezaji ipo pale, ipo kama nini matairi hajafunga pale pale kwenye timu yao, alafu unakuja kumbeza Chasambi. Alafu sasa siku ya Utopolo Derby tukicheza nao, hiyo inakuwa Ahmed Ally nadhani amesikia, hiyo itakuwa ni Chasambi Day.
Chasambi Day.
Hiyo itakuwa ni Chasambi Day, hiyo ndio tunadhihirisha kuongoza kwa pointi 4. Maana tutampiga yule alafu tutaongoza kwa nini? Kwa alama 4. Kwa hiyo itakuwa Chasambi Day, tunaenda kumkafini mtu, alafu na hii leo tunaenda nini kesho tunaenda kumtapisha mtu, alafu na mechi na wale nini kijana wa Mbande naye jana kaenda kufanyaje pale, kaenda kupakwa piko na Pamba Jiji, kaenda kidogo kumsinga, sisi tukija tuna mkafini naye. Kwa hiyo sisi kinachofanya tu kwamba sisi sasa hivi booster ishawaka. Ile ilikuwa ni makosa. Alafu tukiangalia makosa yote ya Simba mwaka huu msimu huu ni magoli, yani magoli tuliofungwa na Al Ahly ni magoli tuliofungwa Al Ahly ni na timu pinzani. Maana yake sisi tumefungwa na Coastal Union goli 2 tu. Goli jingine tumejifunga wenyewe na goli jingine tumejifunga na mengine nikumbuke na nani huyu Kagera Sugar. Cleophas Mkandala, umeona? Alafu
Mbona umecheka?
Nimefurahi. Ni rafiki yangu sana. Ngovi. Alafu na nani yule dogo mwingine akatufunga. Zile ndo goli za haki ni 4. Lakini nyingine zote tumejifunga ili ujue hii ni timu nzuri.
Mwamba Lusaka, moja kati ya maoni ambayo nimeona katika mtandao fulani hivi, kuna comment ya shabiki mmoja wa Yanga anakuambia kwamba Mwamba Lusaka bora tumrudishe kwao tu. Si vipi Mwamba Lusaka leo haja perform vizuri?
So wametaka gundu tumewaachia. Simba tukawaambia oh bana mnapeleka gundu, oh, wakaja na mabango wakitembea kama endawazimu. Waanza kushika mabango watembea mvua inawanyeshea. Tukaambia kwa mchezaji upi? Simba ache mchezaji kweli mzuri. Kwanza kuna mchezaji mzuri anayetaka kuondoka Simba. Chasambi nyinyi mwekeni hata mabango pale, muende kwenye chumba chake mweke mabango namna hii, hawezi kuondoka Simba. Na hata hao mashabiki wenyewe hata mseme vipi, Chasambi hawezi kuondoka Simba. Wewe utaondokaje kwenye halwa? Utaondokaje kwenye asali? Kwenye timu nzuri? Huwezi kuondoka. Ile ni timu ambayo ina mafanikio. Ile ni timu ambayo ni nzuri. Chasambi posho yake na mshahara wake. Yaani inamkaribia nani Aziz Ki ambaye analipwa sijui milioni ngapi? Ndio inamkaribia. Yaani maana kuna wachezaji takriban 10 pale kawaacha kwa mshahara 15 pale nyuma mwiko.
LAUZINYO.
Kwa hiyo wao wakimpiga kelele wanamzidisha status. Na hiyo wanaochangisha hicho nini hicho vijora vyao wanavyochangisha. Wachangishe tu, sisi tutakuja kupokea kama wataka hilo fungu la Chasambi tulipokee, tutakuja tulipokee kwa sababu wamefanya kitu kizuri. Wanamchangisha mtu ambaye wanamchangishia mtu ambaye kiwango chake kiko vizuri. Mtu mpaka ikawa anakuja kukuchangisha maana yake kiwango chako amekiridhia. Kwa hiyo wao wamchangishe, wachangishe hela zao, tutakuja kuchukua tutampelekea Chasambi.
Neno moja la mwisho la kumalizia, lakini nikudokezee hii. Moja kati ya shabiki mwenzako wa Simba Roja anakuambia kwamba hii ni laana ya Chasambi la kutoa wananchi leo.
Ni kweli, kwa sababu huwezi Mtanzania mwenzako ukamdhihaki namna hiyo. Mnaenda kwenye shughuli za watu, hamjaalikwa, mmefuata shobo, mnaenda kukatika watoto wa kiume, alafu mnasema mnamtaja Chasambi sijui nini.
Wewe huwezi kumtaja mwanaume mwenzako mbele ya wanaume. Maana yake sasa lana yule dogo kapiga tu, nikaomba Mwenyezi Mungu nijalie mimi waonekane mimi sasa. Chasambi maombi yako yamekubalika. Leo wamepata nini? Wamepata draw lana, ili waache kwa sababu wana mdomo sana.
Una mchezo kesho na Prison. Kuna mechi na Prison kesho. Sisi kutokea la kutokea.
Sikiliza, wale walisema washushiwe malaika. Malaika akawashinda, wakachukua chuma tatu, wakachukua chuma moja, wakaomba msamaha, malaika hawezi. Kuna mmoja naye akasema sisi tuletewe sijui mashetani. Mashetani nao wameingia sasa hivi, washaanza kuingia. Sasa hivi mnamsema Chasambi, yani hamjirekebishi kwa akili zenu. Hebu waambie huyo afisa habari wenu kama ana content asongee vitu vya ajabu, ataipoteza hii timu. End of the day mtakuwa wanne sasa.
Bwana, shukrani zio.
Asante sana.